Kazi na utu. Mheshimiwa Waziri Comrade Abdallah Ulega, karibu sana Kigamboni. Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, ngazi ya wilaya, viongozi waandamizi wa serikali, Chama cha Mapinduzi wilaya na viongozi wa kata, kazi na utu. Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi leo na furaha. Furaha yangu inalenga vitu vitatu. Kitu cha kwanza, wewe ni waziri mwenye dhamana ya ujenzi, na mimi huku kwangu Kigamboni niliwaambia wananchi mimi nitakuwa na ajenda tatu. Ajenda ya kwanza barabara, ajenda ya pili barabara, ajenda ya tatu barabara. Lakini leo safari yako imekuja tu kwenye kuangalia maendeleo ya huu mradi ambao tumepata sasa mawasilisho kutoka kwa wataalamu wa kivuko cha Nyamisati. Lakini hata sisi wana Kigamboni tuna vivuko. Tuna vivuko ambavyo vinasuasua kufanya kazi. Changamoto hii ambayo sisi kama wananchi, mimi wakati natafuta kura nilimwambia Mheshimiwa Rais kwamba Kigamboni kuna changamoto mama zinazojulikana, lakini changamoto mojawapo ilikuwa ni ya kivuko. Pamoja na kwamba nilizungumza mambo ya barabara, lakini nilimwambia kivuko kina changamoto kubwa. Hivi tunavyoongea mimi na wewe, wananchi wa Kigamboni wana mitazamo tofauti juu ya vivuko vilivyopo pale. Najua serikali imefanya juhudi kubwa kabisa za kimkakati kuhakikisha wananchi wale wanapata huduma. Tumeweka mbia pale Azam, anatusaidia, ametusaidia sana kusema ukweli. Sisi tunapongeza sana juhudi za serikali, lakini ombi letu sisi wananchi tunajaribu kuomba serikali mtusaidie mambo mawili. Kama tutabinafsisha moja kwa moja habari ya kivuko ili kiwe na operational muda wote, wananchi waendelee kupata huduma, itakuwa ni jambo jema kuliko kuwa na kivuko ambacho hakina tija wala hakileti uhakika kwa wananchi. Lakini pili, kama serikali tunaombeni mtusaidie kuharakisha tu malipo ya vile vivuko viwili ambavyo ni Kigamboni na Kivukoni ambavyo vimeenda matengenezo. Hata kile MV kazi kile kinafanya kazi masaa 24 kinachoka kwa sababu hakuna kivuko chenzake ambacho kinaweza kikasaidia. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Kigamboni wanapata shida sana. Mimi kama mwakilishi wao nakuomba na kufahamu wewe ni mtu kazi, unafanya kazi na rais anakuamini sana. Naomba ukalie na hili jambo la wana Kigamboni waweze kupata usafiri wa kivuko pale, kwa sababu Kigamboni hakuna kimbilio. Mheshimiwa Waziri, usipovuka na kivuko utaenda darajani, na ukienda tu darajani pale kuna mambo mawili, unaweza kukutana foleni kubwa, pamoja na kwamba watu wanalipia, lakini pia ukivuka mbele kidogo kuna shida ya foleni kule bandarini, kunakuwa hakuendeki mjini. Unaweza ukachukua masaa 3 mpaka 2 mpaka 5. Mimi na mara tatu nishagoma mle. Niliondoka mjini saa 1 nikafika nyumbani kwangu Kisarawe tu saa 6 usiku. Siku nyingine nilibidi nirudi nimpigie mke wangu video call, bwana, unaona hii traffic hapa toka muda ule tumeongea masaa 3 yameisha, bado niko hapa, lakini naomba niende nikalale mjini. Sasa yale yanakuwa sio maisha mazuri. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa nafasi yako utusaidie sisi wataalamu wakae watupe suluhisho la foleni ya bandarini. Mimi kama mbunge nimejaribu kupeleleza, nimeambia kwamba pale kuna mizani ambayo imewekwa, ile iko upande wa bandari, iko upande wa bandari ndio inayosababisha ile foleni kubwa. Lakini mimi ni shauri tu ninavyoona, inawezekana kweli ni mizani na hatuwezi tukasema tutoe mizani, tunataka tutafute solution. Solution, Mheshimiwa Waziri, TANROADS wafanye demarcation ya length ya barabara zile ijulikane, zile service road za barabara zilizoko zitumike kuhifadhi malori, malori yasikae kwenye barabara za lami. Hiyo tutakuwa tumetatua tatizo. Na mimi niende mbele zaidi, barabara zinazokuja Kigamboni Tuzifanyie demarcation ya red line kwamba okay, hii barabara inaenda Kigamboni, asiwepo mtu yote wa kupaki gari kwenye ile barabara. Mimi naamini hata wewe ndio barabara yako kubwa, ukitoka nyumbani kwako kwenda mjini au hata unapokuwa unaenda Dodoma unapita ile barabara. Nadhani utatoa ushuhuda mwenyewe kama hujawahi kukwama hata siku moja mle kule barabara. Lakini pia tuombe tu wataalamu wetu watusaidie. Kwa niaba ya wananchi wa Kigamboni, sisi tunakupenda sana na tunakukaribisha sana katika jimbo la Kigamboni, lakini tunaamini changamoto hizi zitatatuliwa kwa juhudi zako wewe Mheshimiwa Waziri pamoja na katibu mkuu yuko hapa leo, mtatusaidia kwa kiasi kikubwa ili tukikutana kule bungeni tuwe tunasalimiana na kupigana vifua kwa jambo lile limeshaisha. Nitaka kusema CCM oye! Kazi na utu. Nakushukuru sana Mheshimiwa DC.
Njoo hapa katibu mkuu. Kwanza nimekuja kukagua leo mradi wa ujenzi wa meli ya abiria ya kutoka Nyamisati mpaka Kilindoni wilayani Mafia. Nimekuta mradi kwa 57%, bado mko nyuma. Kwa hiyo ninawahimiza kuchangamka. Watu wa Mafia wanasubiri meli hii. Lakini nimesikiliza maneno ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, Mheshimiwa Sanga, yanayohusu vivuko vya pale Kivukoni, feri maarufu, na namna ambavyo watu wa Kigamboni na wana Dar es Salaam na Watanzania walio wengi wanaotumia kivuko hiko wanavyopata tabu. Nimekusikia. Na vile vile nimekusikia juu ya shukrani yako kwa ubunifu wa serikali wa kushirikisha sekta binafsi, lakini umesisitiza kwamba bado huduma ya hivi vivuko vya serikali inahitajika pia. Sisi tumechukua jambo hilo na tunakupongeza. Na nimekusikia pia vile vile ulivyozungumzia juu ya upande wa darajani, kwamba kule darajani kuna msongamano mkubwa. Sasa hii namuelekeza tu katibu mkuu afanye mawasiliano na katibu mkuu wa uchukuzi na katibu mkuu wa ofisi ya rais, ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi na ajira, ambapo NSSF wako chini yao, ili kusudi mjadiliane, watume wataalamu waangalie shida ile ya msongamano pale katika eneo la darajani na eneo zima la Mandela Road. Kwa nini ule msongamano? Hilo moja. Na ni nini tufanye ili kusudi tuondokane na ule msongamano? Kwa sababu sasa lile daraja kuna wakati itafika inakuwa kwamba ile tija haipo, haiwezekani. Ni lazima tutafute namna ya kwa nini na ni namna gani tunafanya suluhu ya kuondosha ule msongamano katika lile eneo, ili watu watumiaji wa daraja lile waweze kupita kwa raha na starehe, tuwapunguzie adha kubwa wanaoipata. Mbunge pia vile vile umezungumza juu ya jambo linalohusu mabarabara ya huku Kigamboni. Sisi tumelipokea na tunayo miradi miwili mitatu tunayoendelea nayo. Ni matumaini yetu tutaisukuma miradi hii ili kusudi ikamilike kwa wakati. Lakini ndugu waandishi wa habari, haya yaliyosemwa na mbunge hapa yanayohusu vivuko vya hapa feri na kwamba vinazidiwa, wakati mwingine vinasimama kabisa na vinazusha taharuki kubwa sana kwa wananchi, ni mambo ambayo yamenisukuma pia vile vile kufanya ziara hii.